Jioni hii tunaanzia kando kando ya makaburi ya Shakahola ambapo wachimbaji makaburi hayo wanaeleza yale waliyoshuhudia. Ni kazi ngumu na kwa baadhi yao athari zake zinawaandama usiku na mchana. Wengine wanashindwa kulala wakikumbuka yale walioyaona. Brenda Wanga alizungumza na mmoja wao na anatupa taswira ya wachimbaji makaburi ya Shakahola.
Kwa wiki moja sasa, Kazungu ambalo sio jina lake halisi amekuwa akifanya kazi katika shamba la Shakahola akiwa miongoni mwa wale wanaofukua maiti kila siku baada ya kuchimba makaburi.
Hiyo ni shughuli ambayo inapitia utaalamu mkubwa, maana kuja kujua mahali miili ipo, inabidi iwe kuna utaalamu mkubwa ambao unapitia chini ya DCI kujua hapa kuna miili ama hapa kuna miili.
Kufuatia shughuli hiyo, zaidi ya maiti 100 zimepatikana. Kazungu anasema bado kuna maiti zaidi katika eneo hilo. Katika muda huu wote, Kazungu ameweza kutambua aina mbili za maiti. Anasema watu waliozikwa katika makaburi ya halaiki walikuwa katika hali tofauti.
Tulitoa zikiwa miili ambayo ilionekana miili straight, hata ukiangalia kwenye bag tulizibeba zikiwa nzima nzima. Kwa hivyo hizo miili zilikuwa zimewekwa kwenye hali ya yani hali ya uhifadhi mkubwa kulingana na mahali zilikuwa zimetoka. Ni kama zilikuwa zimetoka maybe kwenye mochari ama sijui vipi ilikuwa imehifadhiwa, lakini inaonekana ilikuwa imehifadhiwa.
Maiti zilizopatikana katika boma za watu nazo pia zilikuwa tofauti.
Miili ya maboma unakuta iko na habari zake kwamba huyu ni fulani alikuwa anaishi hapa na kulizikwa watoto wawili,
Aliyoyaona yakichangia taarifa kuwa huenda kuna maiti zililetwa hapa kutoka kwengine na kuzikwa Shakahola. Kazungu anatueleza makaburi haya yalikuwa yamefichwa na mimea iliyokuwa imepandwa hapo.
lakini kunde yenyewe ambayo ilikuwa imepandwa pale ni ile red kunde ile ambao haitambai kwenda juu, yenyewe inashikana chini kwa chini. Kwa hivyo sasa ile ilikuwa ishikane kama zile viazi tamu pale. Kwa hivyo sasa ile ilikuwa ni kwamba ni kaburi la sahau.
Anatuarifu kuwa ni kazi ngumu lakini lazima ifanywe. Athari ya kazi hii zinamfuata kila siku. Hata anapolala, Kazungu hana utulivu. Analipwa shilingi 1,000 kwa siku. Wataalamu wanasema watu kama Kazungu wako katika hatari ya kuathirika kiafya kutokana na kazi hii.
Niadhiri na niadhiri na niadhiri, maana kama mara ya kwanza ilikuwa ngumu kwa sababu ya kuangalia. Mimi katika maisha yangu sijaiona kaburi ya zaidi ya mtu mmoja, na la pili sijaiona kaburi ya kufukuliwa, miili kufukuliwa kuregeshwa juu. Lakini sasa hapa unakuta ni baadhi ya miili na ni baadhi ya miili ambao inatosha kupelekwa na gari, kesho gari, kesho kutwa gari mbili, gari kila siku.
Not supported now, they may feel okay, continue with life, but later inaweza warudia ikawasumbua mentally, and that could also bring some low energies in the people that are doing the job.
Licha ya hayo yote, Kazungu anafahamu kwamba kazi anayofanya itawasaidia wale wanaowatafuta jamaa zao waliotoweka. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen, Malindi.